Kwa jina naitwa Kibadeni William.
Ndio.
Namshukuru Mungu kwa maneno ambayo alifundisha mwalimu jana.
Ndio.
Niliyapata katika YouTube ya sikujua kwamba nimefungwa. Ila baada ya kusikia yale maneno nilihisi kabisa kwamba nipo kwenye vifungo.
Ndio.
Na leo hii nimekuja hapa madhabahuni kuja kudhihirisha kwamba nimefunguliwa.
Pigie Yesu makofi na vigelegele. Uligundua umefungwa sehemu gani?
Ni maneno ambayo uliyosema kwamba nilimwona mtu anapita na kamba zake.
Ndio.
Mwingine akamuuliza kwamba unakwenda wapi? Akajibu kwamba nakwenda Israeli kupima.
Unakwenda kupima Yerusalemu.
Yerusalemu. Baada ya kutoa ufafanuzi kwamba ni vifungo ambavyo vipo ndani ya miili ya binadamu.
Ndio.
Sio mashamba alienda kupima kama unavyojua ni mashamba ya kupima.
Ndio.
Kwa ile neno wewe nilifarijika sana moyoni.
Aha.
Ndio.
Wewe ulikuwa una uchungu au ulikuwa na tatizo gani? Au ulikuwa huelewi maana ya vifungo?
Nilikuwa sielewi maana ya vifungo.
Sasa umeelewa vifungo. Ndio.
Hapo ndipo nilielewa maana ya vifungo.
Ndio. Sasa utampa Yesu nini katika maisha yako?
Nitampa Yesu maisha yangu yote.
Pigie Yesu makofi mengi. Pigie Yesu makofi mengi na vigelegele. Unajua kuna watu wakisoma maandiko, yani anajua huyu mtu labda anaenda kupima nyumba au mji au nini. Biblia unapoitafakari muombe sana Roho Mtakatifu. Basi tukuruhusu uende. Tunashukuru sana kwa ushuhuda wako. Amina.